Bado hujashindwa, tulia, uje uje tuongee.
Sisi sasa tumeishi Tanzania, tumezaliwa Tanzania, tumekulia Tanzania. Tumekuja hapa Marekani, tumejifunza culture za Kimarekani. Tumejifunza the integrity level. Tumejifunza jinsi gani ya kuwa na uaminifu katika kila jambo tunalolifanya. Sasa tunataka to compare between the two. Uaminifu wetu, level ya uaminifu kule nyumbani Tanzania iko vipi ukifananisha na sasa umekuja huku, na wewe ukiwa unajaribu kuwasiliana na watu wa nyumbani au unajaribu kufanya jambo kule nyumbani, umeshapata experience yoyote ya wewe kukufanya uieleze nchi yako Tanzania, watu wa Tanzania wamewakilisha vipi? Karibuni jamani.
Mimi ninavyoona kule nyumbani tuna misingi ya kujenga umoja, misingi ambayo imewekwa kwenye shina la kifamilia na kisiasa. Lakini kuna hili swala la umaskini. Kwanza niseme kufirisishwa, kwa sababu Tanzania ni nchi yenye mali nyingi sana kiasi ambacho tukizungumzia kwamba watu ni maskini unajiuliza, ha, kwa vipi tena? Anyway, huko kufirisishwa kunaleta umaskini fulani, na umaskini unapoingia kwenye mioyo ya watu unaweza kuondoa trust, kwa sababu msingi wa maisha yetu, whether ni kidini, kiutamaduni, kisiasa, vinajenga misingi ya kuaminiana. Lakini unaweza kusikia mtu ametuma pesa nyumbani, zifanyie kazi fulani, anaenda anakuta zile hela hazikufanyia hiyo kazi, alafu tunasema, "Ah, watu nyumbani hawaaminiki." Kweli utabaki kusema watu hawaaminiki. Alafu kuna wengine tuna experience nzuri sana ambapo kila senti uliotuma wanaweza ku account for it. Pia tunazo hizo story. Kwa hiyo huwezi kufanya blanket statement ukasema ati watu nyumbani hawaaminiki. Na huku tulipo ughaibuni pia kuna watu hawaaminiki. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kwamba ni swala la kwamba watu nyumbani wanaaminika au hawaaminiki, lakini kuna hali za kibinadamu ambazo zinaweza kumfanya mtu afanye kitendo cha kutoaminika. Sijui wewe.
Sasa mimi dada, hapo mimi nina tofauti. Tofauti yangu ni kwamba ukiangalia mazingira ya jumuiya ambayo tunaishi hapa Marekani, tumeshakaa hapa muda mrefu. Wewe umekaa zaidi ya miaka 30, nimeshakaa zaidi ya miaka 20. The thing ambacho nimeweza kunotice au kuobserve miaka hii ambayo nimeishi Marekani, trust. Watu wa huku wana uaminifu wa kutosha ukicompare na watu wa nyumbani. Nyumbani kumekuwa na culture kutokana na hiyo umaskini ama ni vitabia ambavyo vimejianzisha from nowhere, kwamba ukweli, uongo ndio umekuwa ukweli, kiasi kwamba hata unapokwenda kupata huduma za kijamii ambazo ni rights za kila mwanadamu, inabidi uhonge, ulipie kitu ambacho ni right yako mwenyewe. Sasa hiyo imekuwa kwenye system kwa muda mrefu, kiasi kwamba sasa hivi usipofanya hivyo unaonekana wewe ni wa ajabu, wewe umetoka wapi? Lakini maisha yetu hapa Marekani, you get everything as your right according to nature ya mwanadamu. Yani ni right ya mwanadamu kuishi katika hali ya uhalali, kwamba service ya huduma ya afya ni bure, ama ni huduma ni halali, sio bure, ni halali. Elimu ni halali. Mazingira kwa ujumla yana uhalali wa kuishi, tofauti na nyumbani. Na ndio maana kwa kiasi fulani nasema kwamba dada, tunatofautiana hapo, kwa sababu mimi binafsi sijadhulumiwa per se na kusema kwamba nimedhulumiwa pesa nyumbani, lakini nimesikia stori za kutosha kwamba watu wakituma pesa nyumbani au wakianzisha project, the chances kwamba ile project haitafanyika, na sio story ya moja ama mbili. Na kama wewe hujapata hiyo experience that much, Mimi nimeshazi experience kutokana na watu wengine ambao wanazizungumzia a lot, kiasi kwamba hata kwenye swala la sehemu ambayo tunaamini swala kwenye masuala ya kiroho, makanisa, especially kwa sababu sisi ni Wakristo, makanisani pia hakuna huo uaminifu wa kiasi hicho.
Mhm. Mhm.
Unategemea kwamba hii sehemu ambayo tunaamini kwamba ni sehemu ya Mungu kwamba watu kuwa waaminifu, unakutana kuna wachungaji ama watu wa makanisani wenyewe pia ni waongo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo inakuvunja hata ule motisha kwamba mimi kwa kweli nyumbani kama ni hali kama hii itakuwa ni vigumu mimi kufanya project aina yote. Lakini tukikutana watu kama hivi, kama tunapokutana sasa hivi, tunaamini kwamba vichwa vyetu kutokana tuna same mindset, tunaweza tukafanya kitu ambacho nyumbani kikafanyika vizuri na kikawa accomplished kama tukiwa kama sisi, which is doable.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini kwa watu wa nyumbani kwa kiasi kikubwa, ni kazi kubwa sana.
Mhm. Sio kuwa napinga kwamba hali kama hiyo haipo nyumbani. Nafikiri kama unakumbuka nimesema kuna hali fulani imetokea ambayo inafanya watu wasiaminike. Na kitu ambacho sitakubaliana na wewe kwamba hapa tunapata haki zetu kama inavyotakiwa. Nafikiri kama unaangalia taarifa za habari kila siku, kila siku kwenye television, kwenye 6 o'clock news, kuna mambo ya corruption. Tena in grand scale, hatuzungumzii nipe hela ili nikupigie muhuri wa hichi. Unapata corruption in grand scale. Watu kuiba serikalini, they do that. Sasa tusifikiri kwamba hapa, or rather, ngoja nibadilishe, nisiseme tusifikiri kwamba Amerika ni nchi ambayo tunakuja hapa, kuna infrastructure nzuri, basic needs zinakuwa met, maisha ni bora kuliko nyumbani. We are enjoying a better life in America kuliko kule nyumbani. Quality ya maisha inaweza kuwa kutofautiana, lakini hatuwezi kusema kwamba therefore kila kitu kinakuwa met. Maybe individually, angalia Watanzania wengine wanaoishi maisha ya anasa, all their needs are met. Wakipata matatizo ya kiafya wanaenda India, wanaenda Marekani, wanaenda South Africa. Kwa hiyo ukiangalia class level ya watu, pia hiyo itakufahamisha kwamba kwa nini hawa wanaonekana wanapata their basic needs na wale wengine hawapati their basic needs. Mimi kama educator nafanya kazi na low income families or underserved. Wanapata shida sana, lakini ni nchi hii hii ambayo wana uwezo wanao. Sema infrastructure hatuna nyumbani za mambo kama hayo, ambapo hapa health na vitu vingine vyote, transportation, infrastructure ipo. America ina miaka 200 na imejengwa on the sweat and blood ya watu kutoka Afrika. Sasa nyumbani Tanzania tuna miaka mingapi? 60 na kitu. Kwa hiyo ukiangalia progress ya hapa na progress ya nyumbani, hatuwezi, najua tunatakiwa kucompare, lakini tufanye hii comparison katika ile context ya hii nchi iko wapi na ile nchi iko wapi. Kwa hiyo nakubaliana na wewe kwamba kuna mambo ambayo hayaridhishi nyumbani. Ni kweli kabisa, sikatai hilo, kwa sababu nikisema hivyo itakuwa ni kusema uongo. Kwa hiyo ndio matatizo yapo, na kama ulivyosema, tukikutana katika circles kama hizi, tujaribu kubuni jinsi gani yale mema tuliyojifunza katika hii nchi tutayashare vipi na nyumbani. Lakini hatuwezi kwenda kule tukifikiria kwamba kila mtu yuko kwenye hali ambayo hawezi kunyanyuka, kwa sababu na sisi tuna mambo mengi ya kujifunza, hasa sisi ambao tumekaa nje miaka mingi. Kuna mambo mengi ya kurudi nyumbani na kujifunza. Kwa hiyo mpendwa kwao, mtunzwa kwao, nini msemo ule unasema?
Tunzo. Tunzo. Mcheza kwa utunzo.
Mcheza kwao.
Mcheza kwao hutunzwa kwao.
Utunzo.
Kwa hiyo tujue watu wanacheza nini kule ili tutunzane.
Mbona bado